Ule mfuko anaovaa nyuki ambao unatokana na maji yanayotapika mwenyewe, alafu ukamtengenezea kama nailoni. Ile nailoni kitaalamu inaitwa cocoon na ina material za aina saba na ina vijilea vidogo vidogo vinavyomzunguka vinakuwa saba. Ile lea inayosimamia ile cocoon yenyewe zinakuwa lea za madini saba. Kwa yule mtoto wa nyuki ndani ya siku 6 zile anakaa ndani ya tumbo la ile lea ya cocoon akiwa amezungukwa na lea saba. Hapa kuna siri nzito na mafunzo makubwa nataka ujifunze. Funzo la kwanza, ile lea ambayo imejenga coated iliyomweka yule kiluilui ndani ina tabaka za elementi saba. Amezungukwa na elementi saba kama binadamu alivyozungukwa na elementi saba. Tunakaa katika wiki inayo siku 7. Tumenyanyuliwa mbingu kama dari ziko saba. Tumetandikiwa ardhi kama tandiko ziko saba. Yamejalia mabara yenyewe tunayoishi binadamu yako saba. Zimejaliwa bahari zinazobeba hayo mabara, bahari kuu saba. Mwanadamu anaishi katika hali ya saba na mtoto wa nyuki ndani ya mzinga katika process ya kuwa lava, kutoka katika hali ya kuwa pupa kwenda kuwa lava, kutoka hali ya kuwa kiluilui kwenda kuwa sasa buu. Na hatua hii ataishi katika siku 6 na utaumbwa kwa siku 6 na ataishi katika lea saba. Swali la kujiuliza, kwa nini pale anaumbwa katika siku 6? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Quran katika sura Hud sura ya 11 aya nambari 7, anasema Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi katika siku 6, na hapa nyuki anaumbwa sasa awe nyuki kamili kutoka katika step ya lava kwenda step ya buu. Anapokuwa katika step ya buu anakaa akiwa amefungiwa. Mungu anafanya kazi ya uumbaji, anamlisha mwenyewe, anamuumba mwenyewe ndani ya siku 6 akiwa katika mfuko wa sega, kama ambavyo Mungu anamuumba mwanadamu kwenye mfuko wa mama yake miezi 9. Wiki 38 halishina yoyote isipokuwa Mungu. Na nyuki pale ndani ya siku 6 anafanyiwa hivyo. Mungu anajua anamlishaje hizo siku 6. Kile chakula alichokula siku 6 za mwanzo ambazo akiwa lava akalishwa na kina mama wale, yani maneses bees, zimemalizika. Hapa sasa analishwa na Mungu. Nini Mungu anatufundisha hapa? Mungu anataka kutufundisha juu ya riziki zinatoka kwake yeye. Mwanadamu acha pupa ya kukimbilia maisha, riziki anatoa Mungu. Kuna watu wanahisi riziki wanapata kwa akili zao, haswali kwa sababu anahisi akiswali atapoteza muda wa kupata riziki zake. Hakai katika nyumba za ibada kwa sababu anahisi atapoteza muda wa kupata riziki zake. Tena binadamu anafikia mahali anasema hali yenyewe ni mbaya, uchumi mgumu, muda wote niyo na swali nitakula nini? Yaani anaamini utaratibu wa kupata riziki ya chakula ni akili yake yeye. Muone Mungu hapa anamlisha nyuki siku 6 akiwa katika mzinga, akiwa chumba private, anabaki yeye na Mola wake. Mtoto wa nyuki anatengenezwa pale, anakuwa katika hali ya kiluilui, anakuwa sasa katika hali ya pupa, yaani lava. Akifika katika hali hiyo, nyuki sasa pale ndio atatoa mabawa, atatoa miguu, nyuki ataota kichwa, itatenganisha kichwa na tumbo na kifua. Pale pale ndiyo ataota manyoya, pale ndiyo atatoa macho, pale ndipo antena itakamilika, pale ndiyo ile spincha itakapopatikana. Kila kitu kitakuwa tayari. Ikifika siku ya 6 sasa, ambayo ni siku ya 15, nyuki anapiga ile dari, anabomoa ile dari, na kwa sababu automatically anakuwa mkubwa, ile dari automatically inameng'enyuka yenyewe, inafunguka kama mimba ya mwanadamu inavyotoka kuzaliwa. Ile membrane inatoboka yenyewe, damu na maji yanaanza kutoka ili mtoto a engage aweze kutoka. Ndivyo hivyo hivyo nyuki anapofanya, ule ukubwa wake unamfanya anaipiga ile kuta juu ya sega ambayo nyuki majike wameitandaza, inafumuka na yeye anapata fursa, anatoka. Akishatoka anakuwa nyuki kamili. Lakini maajabu mengine, kipindi chote hiki nyuki alichokuwa analishwa siku 6 za mwanzo kabla ya hizi Mungu ambazo anamlisha akiwa amemfungia. Malkia wa nyuki baada ya kuwa ametaga amekaa pembeni. Hawa female workers, hawa nyuki majike hawajawahi kukosea hata mara moja namna ya kuwalisha watoto.
Analishwa idadi ile ile, hakuna mkanganyiko, yani haitokei majike wakafanya mkanganyiko, kalishwa sasa hivi alafu mwingine kaja na chakula kamlisha tena. Mkanganyiko huo haupo, yaani wanapita wanajua huyu kashakula, huyu bado, huyu kashashiba, huyu bado, huyu kala punje mbili, huyu kala tatu, huyu tone moja, yaani wanajua na hawakosei. Swali la kujiuliza, ni nani anafundisha nyuki na kuwapa alama kwamba mtoto huyu kashakula, huyu bado, na hana akili kama mwanadamu na hana kalamu kutambua huyu nishamlisha ama huyu sijamlisha? Ni nani anayefanya kazi hiyo? Hakuna mwingine bali ni Mwenyezi Mungu. Na kuthibitisha hilo Mwenyezi Mungu katika Qur'an katika sura ya 16 aya ya 68 mpaka aya ya 69, Mwenyezi Mungu anasema: Mola wako alipeleka ufunuo kwa nyuki. Nyinyi nyuki, jengeni nyumba zenu katika milima na katika miti na sehemu zinazojengwa na wanadamu. Qur'an inasema nyuki anajenga maeneo matatu tu. Kuna nyuki wanajenga kwenye maeneo yenye miamba ya mawe, ndani ya mapango yale ya mapango ya mawe, hawa wanaitwa mina bees. Kuna nyuki wanaitwa carpenter bees. Nyuki hawa huwa wanajenga kwenye mapango ya miti, kwenye miti mikubwa ambayo mtu anaweza hata kuingia ndani. Halafu kuna leaf curtain bees. Hawa ndio nyuki wanaotegeka, ndio mtu anatengeneza mzinga, ataweka nyuki wale huingia na kuweka asali. Wewe unakwenda zako unavuna na maisha yanaendelea. Siku ya 15 watapasua lile gamba, kuna kitu kitaonekana katika lile kundi. Kuna mtoto wa nyuki aliyelishwa mara 10,000, amekuwa mkubwa zaidi na rutuba nyingi zaidi kuliko mtoto yoyote. Huyu atakuzwa sasa kama malkia. Anaendelea kupewa chakula cha ziada kwa sababu nyuki wana vyakula vya aina mbili tu. Chakula cha kwanza ni asali. Asali ni chakula cha nyuki. Nyuki wenyewe wanakula asali pamoja na kuitengeneza pia ni chakula chao. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa royal gel. Katika ili kundi la nyuki, ikitokea mmoja anaonekana kukua katika maumbile yanayowazidi wengine, hapewi asali, bali atapewa chakula cha tofauti na wengine. Atalishwa chakula anachokula malkia ambacho kinaitwa royal gel. Atakuwa mara 10 au mara 10 zaidi ya ukubwa wa nyuki wote. Na kisha komaa, kundi linagawanywa, anapewa kundi, anakwenda kutawala. Mama anaendelea kutawala kundi la kwanza. Swali la kujiuliza, hii ni kazi inayofanywa na akili za nyuki? Rudi nyuma pale ambapo anajitengenezea cocoon, ile chemical, kazi yake kubwa moja ni kumlinda dhidi ya vijidudu, bakteria. Sasa unajiuliza swali, nyuki anawezaje kujua kwamba tena mdogo ana antena moja, hana macho, hana akili, hajaruka, hajui chochote? Kwa nini anatengeneza chemical ya kujilinda dhidi ya bakteria? Anawajuaje bakteria na yeye hajaijua dunia ipoje? Lakini anatengeneza chemical ya kumlinda na bakteria. Anawajuaje kwamba bakteria asipojilinda watakwenda kumdhuru? Anajuaje? Hakika hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayempa akili nyuki ya kufanya haya yote ambayo kwa kweli yanashangaza. Lakini mwanadamu mwenye akili timamu kafanya kosa kazini, kazaa mtoto wa zinaa, anakwenda kuongeza madhambi ya kuua. Anataka kumtumbukiza chooni, anasema mimi siwezi kulea kwa sababu baba yake wakati nina mimba hakuniletea chochote. Na Mwenyezi Mungu ameshampa aina wadudu na ndege, wanampa ukumbusho apate kujua kuna viumbe hata wapelekewi hayo makapi na pumba, lakini wanaendelea kulea watoto wao. Mfano mzuri, nami ni nyote mnajua kuna ndege anaitwa kuku. Tunafuga kuku majumbani mwetu. Kama ukufuga basi wewe, baba yako au babu yako kafuga. Unamjua kuku wa kienyeji akitaga yai linakaa siku 21 mpaka kutotolewa, yaani 773, na katika siku 21, katika kila masaa 24 kuku anatakiwa masaa 21 awe juu ya yai, na masaa matatu tu ndio anatakiwa ale. Siku nzima hakosei, akikosea ikapungua joto, yai linaviza. Kwa ili apate mtoto lazima ajinyime muda wa kula, ahakikishe kalalia yai lake apate mtoto ambaye atakuja kupambana na kunguru na mwewe asiliwe.
Atapambana naye, yuko tayari adonyelewe na mwewe aruke mita 3 juu, anashindana na kunguru kuzuia kifaranga chake hapa chini alichokilalia siku 21 bila kupumzika, bila ya kuchoka. Hujawahi kumwona kuku akimaliza kutotoa anakanyaga kanyaga vifaranga vyake kwa hasira, kwa sababu jogoo hajabeba kapu la pumba kumpelekea wakati analalia mayai. Hujawahi kuona hiyo. Ikiwa kuku anajua thamani ya mtoto, yupo tayari kufa. Wewe binadamu unayeua mwanao kwa sababu ya kukosa matunzo aliyekutia mimba, kwa sababu ya kukimbiwa na mume, kwa sababu unazozijua wewe za kijinga, unamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yaani siku ya mwisho? Una dhambi ya zinaa hujaimaliza, unaongeza na dhambi ya kuua. Hakika huu ni mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu, wadudu hawa kwetu ni mafundisho, tunaletewa mafundisho haya iyo mwanga kwetu. Tujifunze, tuelekezeke, tuonyeke, tuhofu, kwa sababu kuna kitu cha ziada ndani ya maisha yao. Sasa nyuki hana tabia ya kusagasaga watoto wake wala kuwazuia kula. Kundi la kwanza anapatikana female workers bees, mvunaji, na havuni kwa uchoyo. Na hapa tunafundishwa kitu kingine. Nyuki havuni kwa uchoyo.